Tuliona ulikuwa kwenye kipindi cha XXL pale ukasema kwamba huwezi kuondoka Konde Gang, lakini pia kuna watu tunaona kuna baadhi ya watu washatoka Konde Gang na wanaendelea na maisha yao. Nini kinakusukuma na kitu gani ambacho kinakufanya wewe using'atuke pale?
Kwa sababu najua Mungu kama kaniweka pale na pale ninapotamani mimi kufika, najua yeye kama kaniweka pale basi atanifikisha pale ninapotamani kufika. Kwa natulia pale ambapo nimewekwa.
Bana Anjella, juzi juzi bwana, nakazia swala la mchizi hapo. Juzi juzi hapa kulikuwa na some of rumors na nini, baada ya kusemekana story kwamba kuna baadhi ya wasanii wawili pia baada ya mmoja kuterminate mkataba wake, ilikuwa inasemekana na Angel ni mmoja kati ya watu ambao wataondoka, na kuna some of rumors ulitoka ukanyang'anywa hadi gari na nini. Na gari sisi ujue ni watu ambao pale tunafika mara kwa mara. Gari kweli ya Angel ilikuwa inaonekana Konde Gang pale imepaki. Watu wakawa wanajiuliza where is Angel, where is Angel bana, make clear about this issue.
Gari pale haijawahi kupaki pale, cha kwanza, lakini pia sijawahi kufikiria kwamba ninatoka Konde Gang. Sijawahi, na hilo watu walifute kabisa. Kwa hiyo sisi tunapambana maisha yaende.
Nasikia kuna mtu alikwambia kwamba bosi wako anatembelea nyota yako. This issue is true.
Naisikia kwako.
Sure.
Yeah.
Hapo kwenye kutoka kuna ukubwa, unaweza kuwa mkubwa sana, unajua zile inafika wakati unaamua sasa, hebu nijitegemee mwenyewe kama wasanii wengine. Angel, ukija kuwa na nafasi hiyo, umekuwa mkubwa, huwezi kufikiria pengine kujiweka pembeni kuwapisha wengine pia?
Kama mtu umefanikiwa, mambo yanawezekana, yanafanyika, lakini kama hujapangiwa pia kutoka, lakini huwezi kuganda sehemu moja. Yes, kuna kukua na kuwasaidia pia wengine ambao wanataka kukua. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo likifika, kama Mungu katiki basi.
So itawezekana, maana umesema haiwezekani kabisa kama pai.
Yani ni haiwezekani kwa sababu sifikirii, lakini Mungu ana mengi. Unajua kila siku watu wanakuwa, kwa hiyo huwezi jua mbele yako kuna nini. Yeah.
Bana Angel.